Kwa Nairobi City County. Nairobi City County ambayo inaongozwa na Governor Sakaja kwa procurement department. Procurement department Nairobi City County ambayo inaongozwa na Governor Sakaja. Kuna mama hapo anaitwa Beatrice Wambugu. Beatrice Wambugu ambaye ni deputy director wa procurement, ambaye anarun hiyo department na irregularities mingi. Anarun hiyo department kwa njia ambayo haifai, na ananyanyasa suppliers wengi, anatumia ubaguzi kwa hiyo department, na ile njia anafanya nayo kazi ni njia ya kusabotage. She's an internal saboteur. Ana sabotage Governor Sakaja kwa sababu wale watu Governor Sakaja akiitwa kwa Senate kwenda kuwa questioned kwa kuhusu public investments, wale watu Sakaja anaenda nao kama officers wa kumsaidia kujibu maswali, huu mama anakuja kuwafuta kazi. That is what we call internal sabotage. Na anafanya irregularities mingi sana kwa hiyo department ya procurement ya Nairobi City County. Na huyu mama kuna wakati alikuwa tu kwa hiyo department akaachishwa kazi na Sonko, wakati Sonko alikuwa governor. Sasa hizi baada yako hapo ananyanyasa watu, anafanya vitu hapo, na Governor Sakaja kama haangalii vizuri, huyu mama anamfix na huyu mama anammaliza. Huyu mama anafix Governor Sakaja, huyu Beatrice Wambugu ambaye ni deputy director wa procurement Nairobi City County. What she is doing is internal sabotage, sabotaging the governor, sabotaging the county by engaging in irregularities, open irregularities, and discriminating some suppliers. Governor Sakaja asipotoa huyu mama ili investigation ifanyike, huyu mama atamfix na huyu mama atamuingiza kwa shida. Huyu Beatrice Wambugu ambaye ni Deputy Director of Procurement Nairobi City County. Lazima Governor Sakaja atoe huyu mama ili investigation ifanyike vile anarun hiyo department, kwa sababu hapo kuna ufisadi mingi na kuna irregularities mingi. Kulikuwa na sababu Sakaja, governor wakati Sonko alikuwa governor akamtoa huyu mama na akarudi kwa hiyo department, na zile vitu alikuwa anafanya tu ndio bado anafanya mpaka saa hii. Masuppliers wanalia, watu wanalia huyu mama. Kwa hivyo ile kitu naomba Governor Sakaja, bado wewe ni governor wa Nairobi City County, uangalie hiyo department, uangalie huyu mama kama anaweza kusimamishwa kazi, asonge kando, investigation ifanyike, akipatikana hana hatia arudi, otherwise she's fixing you and she will finish you. Asante na Mungu awabariki.